Maonyesho ya urembo ya wanawake ambao hufanya mazoezi si tu kwa ajili ya kuboresha afya zao bali pia kuimarisha urembo. Wakiwa wamevalia mavazi ya kupendeza, wanaonyesha jinsi mazoezi yalivyopunguza miili yao.
Kuna of course zile features ambazo unazopata, miguu inakuwa tone, kwa hivyo unaweza vaa hot pant, pata tumbo ambayo ni flat, unaweza vaa bikini, alafu tena mikono can wear, unaweza vaa off shoulder. So all these things ndio zinafanya mtu anakuwa na ile motisha ya kwenda gym, ndio at least ukae vizuri.
Kulingana nao, mazoezi humfanya mtu awe mkakamavu siku zote. Pia mazoezi husawazisha mwili na kufanya uwe na umbo la wastani lenye muonekano wa kuvutia. Tangu wanawake wagundue hili, wamekuwa wakifurika katika kumbi za mazoezi, kila mmoja akitaka kuwa na umbo lenye mvuto. Wanawake wengi hukosa kujiamini hasa baada ya ujauzito, na ndio maana wengi hula sana na kujipata wamepata uzito kupita kiasi. Lakini katika kikundi hiki hata kina mama wajawazito wanafanya zoezi.
Ukiwa vile nafanana, ni vigumu sana upate mtu aseme, "Ah, yule ni mama mzee." Atafikiria hata uko miaka 28, hapo umepewa bonus ya miaka 5, 6, 7 hivi. Ni muhimu sana, urembo na fitness inaendanisha.
Inaaminika kuwa mazoezi na lishe bora ni njia pekee ya kuwa na umbo la kupendeza.
Ukishafanya exercise, the body firms up, unapata ile muscle tone inakupea hiyo the curvy body. Kwa wanaume vile vile, ukifanya mazoezi unapata biceps, the chest na build up, hiyo muscle ikiform inaleta that aesthetic body.
Kwa matokeo bora, wanawake hufanya mazoezi kwa siku 5 kila wiki. Kulingana na wataalamu wa urembo, unapofanya mazoezi damu nyingi huenda kwenye ngozi na hivyo hupeleka virutubisho muhimu kwenye seli za ngozi na pia huondoa uchafu kwenye ngozi.
Of course, kuna venye damu inaenea kila mahali kwa mwili na kwa hivyo inafanya ngozi kuwa mzuri na pia inakusaidia kuwa na kilo mzuri.
Inaaminika wanawake ambao hufanya mazoezi kudhibiti unene pia huboresha mfumo mzima wa uzazi.
Vitambi na nyama uzembe ndio sababu kubwa inawafanya watu wengi hususan wanawake kufurika katika majumba ya mazoezi kuvipunguza. Haya yote ni katika harakati ya kuimarisha mwonekano wao ili nao pia wapendeze kwenye mavazi wanayoyavaa. Halima Gongo, NTV, makala Ulimbwende.